Pamba tani 20 iliyokamatwa ikiwa imenunuliwa kimagendo wilayani Bariadi mkoani Simiyu imetaifishwa na kuuzwa, huku pesa zilizopatikana zikitumika kununua vifaa vya kuezeka mabweni ya shule ya sekondari Simiyu. Mkuu wa wilaya Bariadi ndugu Festo Kiswaga amesema wamebaini kuwa pamba hiyo iliyokamatwa ilinunuliwa kwa bei ya kati ya shilingi 700 hadi shilingi 900, kinyume na bei elekezi ya shilingi 1200. Baada ya pamba hiyo kutaifishwa, iliuzwa katika kiwanda cha kuchakata pamba cha Alliance Ginneries na kiasi kilichopatikana cha shilingi milioni 20 kikatumika kununua bati 250 na mbao za milioni 6 ili kuezeka bweni la shule ya sekondari Simiyu.
Tutakapokamata hiyo pamba tutaitaifisha na hiyo pamba isaidie kuchangia shughuli za kijamii. Kwa hiyo kama una pesa ya kuchangia shughuli za kijamii na huna namna ya kuipeleka huko kwenye jamii, kanunue pamba ya magendo. Na mimi nawaambieni, katika wilaya ya Bariadi hakuna kijiji au mtaa ambapo itanunuliwa pamba ya magendo tusijue. Kuanzia sasa hivi nawapa mstari mwekundu, pamba yote itakayokamatwa tutaitaifisha, tutaiuza, na huyo itakuwa michango kwenye shule na afya za Bariadi.
Sababu za kuichagua shule hiyo kupata neema hiyo ni kutokana na shule hiyo kutarajia kuanza kupokea wanafunzi wenye vipaji vya michezo nchi nzima, ambapo mkuu wa shule msaidizi ndugu Sabwelini Simon ameshukuru kwa kupata vifaa hivyo.
Shule yetu ni changa na ina vision na malengo mengi sana na uhitaji wake ni mkubwa. Kwa hiyo sisi tunalipokea hili kwa mikono miwili kwa sababu tunahitaji sehemu mbalimbali ziweze kukidhiwa na tuweze kufika mbele kuyatimiza yale ambayo nchi inatarajia kwetu.
Enoch Matondo na Mabula Madoshi ni wakazi wa Simiyu, wametoa maoni yao juu ya uamuzi uliochukuliwa na wilaya juu ya sakata hilo la ununuzi wa pamba kwa njia za magendo.
Tunaipongeza sana serikali kwa kuchukua ule uamuzi kwamba lazima serikali inamjali sana raia na mkulima. Inapokuwa inachukua hizo hatua itakuwa ni fundisho kwa wengine na ni onyo zito kwa wengine. Kwa hiyo hata wengine wale watakaokiuka kufanya hivyo watakuwa watajifunza kupitia ule mfano ambao tayari serikali imeshaanza kuutoa. Kwa hiyo mimi nishati najisikia amani sana na furaha na kutambua kwamba kumbe serikali inatambua sana uwepo wa raia na jukumu, na sisi kama raia tunashukuru sana kwa serikali kwa hatua ambazo inazipitia. Tunajitambua kama tunathaminiwa sana.
Nalisikia vizuri sana kwa sababu hii inaleta manufaa kwa watu wengi, wanafunzi na sisi binadamu na sisi wazee kama sisi wanauzia maumivu ya mchanga hela.
Pamba nyingine tani 6 imekamatwa katika kijiji cha Bulumbaka Bariadi vijijini, nayo imetaifishwa na fedha zitakazopatikana baada ya kuuzwa zitanunua vifaa katika hospitali ya wilaya Bariadi inayoendelea na ujenzi. Uza Abraham, Barmedas TV.